Tutaruhusu tena kupoteza binadamu mwingine siku ya tarehe 9 Disemba. Tunakwenda kuandamana kwa amani, kwenda kumalizia kazi ambayo tumeianza siku ya tarehe 29. Hilo la kwanza. Jambo la pili, ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza, tusiruhusu siku ya tarehe 9 Disemba wazime mtandao. Wakizima mtandao hawana lengo jema na sisi. Jambazi akija nyumbani kwako akizima taa anataka akujeruhi. Taa ikizimwa nyumbani kwako, jambazi akija anataka akujeruhi kwa sababu hutamuona. Wakizima mtandao, twende kwenye jengo la TCRA tukawaambie warudishe mtandao. Hatuhitaji tena siku ya tarehe 9 Disemba waanze kuua watu gizani, kupoteza watu. Hapana, hatutaruhusu hiyo. Hiyo kikweli iwe clear kabisa, na viongozi wa serikali wajue mtandao ni haki ya Watanzania, ni kodi zetu, tunapaswa taarifa zetu ziende. Hilo la msingi kabisa. Jambo la msingi jingine, bango lako, andaa bango kuanzia sasa. Andaa bango kuanzia sasa. Mambo ni mengi ambayo tunayataka. Vijana wenzangu, hatuna ajira. Mashangazi sio ajira. Tutaletewa vitu vingi. Sasa hivi wameletea kubeti. Yaani ukienda kubeti, kila mashine za kubeti ziko kila Tanzania, kila kona ya Tanzania Mchina ameleta mashine ya kubeti. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kupeleka madawa kwenye kila hospitali ya Tanzania. Kubeti sio ajira. Sasa hivi wanawaita maafisa wabahatishaji. Andika bango lako kijana vizuri. Tunataka katiba mpya, tunataka haki ya ajira, tunataka maisha bora kwa kila Mtanzania, tunataka we mkulima, andika bango lako. Wakulima, tunataka pembejeo zishuke bei. E mfugaji, tunataka maeneo ya kuchungia mifugo yetu. Ewe mtu, we mchimbaji mdogo, wachimbaji wa madini Tanzania mpo wengi kanda ya Ziwa, mpo wengi kule Mara. Nyie ndio mnagundua machimbo kwa vifaa vyenu, vifaa duni kabisa. Mkishagundua serikali inakuja inapola mali zenu. Andikeni wachimbaji wadogo, andikeni mabango yenu, nini mnataka siku ya tarehe 9. Tunataka haki ya wachimbaji, tunataka wachimbaji waheshimiwe. Ndugu zangu walimu, tokeni. Ndugu zangu wa jeshi la polisi, waruhusu watoto wenu na wake zenu watoke, kwa sababu mishahara yenu, nyumba ambazo mnalala hazina hadhi ya kulala binadamu. Nyumba za jeshi la polisi mnakaa, mnatumika na serikali ya jeshi la Chama cha Mapinduzi, mnaishi maisha magumu. Siku ya tarehe 9 nyie tunakopa wote vikoba, tupo wote vikoba, tunakopa wote kausha damu. Mshahara wenu haufiki mwisho wa mwezi. Waruhusuni watoto wenu na wake zenu waandamane na wazazi wenu waandamane siku ya tarehe 9. Waruhusu waanze kuandika mabango sasa hivi. Andikeni mabango, kila mmoja atoke nyumbani na bango lake. Ukifika barabarani, bango lako nyanyua juu, imbeni nyimbo za haki. Tunataka haki, tunataka katiba mpya, tunataka nchi yetu. Kila mmoja, ukiona mtu yoyote kwenye maandamano ameanza kuleta vurugu, huyo sio mwenzetu, mchukue mweke katikati. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi wote ambao mmepitwa, nyinyi wenye viti wa serikali ya mtaa, madiwani wa kata, wabunge wote hawa, mkimuona popote mchukueni, msimpige wala msimzuru, mwekeni mbele ya maandamano. Wenye viti wote wa serikali ya mtaa, vijiji na vitongoji, hawa hawajatukana na kula zetu, tutawaweka mbele pale kwenye maandamano, tutaandamana nao kwa sababu tunataka haki ya uchaguzi ulio huru na haki, tupate viongozi ambao wametokana na kula zetu wa Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, Tanzania ina rasilimali za kutosha. Ni kwa nini tule mlo mmoja? Ni kwa nini tukose pesa sisi kama vijana? Sasa hivi kijana, fikiria, ukitaka ujenge, wengi mnakaa kwa baba zenu. Pesa pembejeo ni shilingi ngapi? Mfuko mmoja wa simenti ni shilingi ngapi? Bati moja ni shilingi ngapi? Bei ya tofali ni shilingi ngapi? Ni vijana wangapi tunaweza tukajenga leo hii tukawa tuna maisha yetu kama ambavyo wazee wetu walijenga hapo zamani? Twendeni barabarani tukadai unafuu wa maisha yetu. Maisha yamekuwa magumu, hakuna aliye salama. Tumesoma vijana, hatuna ajira. Unakaaje nyumbani kwako? Nani akupiganie? Nani akupiganie? Baba yako amekusomesha kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba, form 1 mpaka form 4, form 5 na form 6, amekupeleka chuo, ameuza ng'ombe, ameuza mashamba, ameuza mpunga, ameuza mahindi. Leo uko barabarani, hauna ajira, Hauna hata 10,000 ya kumsaidia mama yako. Mama yako akiumwa mbele yako anakufa kwa sababu ya kukosa tiba kwenye mahospitali yetu. Leo hii ukiugua kansa Mtanzania, hiyo ni safari ya kifo chako. Mashine iko moja tu Ocean Road ya kupima kansa Dar es Salaam. Watu wanasafiri kutoka kila kona ya Tanzania wanakwenda Ocean Road kwenda kupiga mionzi ya kansa. Leo hii mama yako akiugua kansa, baba yako, hiyo ndio safari ya maisha yako. Unasubiri nini tarehe 9 kukaa nyumbani? Twende barabarani, twende tukadai Tanzania ambayo tunaitaka, twende tukaidai Tanganyika ambayo itaheshimu rasilimali za wananchi, itaheshimu haki za wananchi, itaheshimu uhuru wetu sisi kama Watanganyika. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kazi hii iwe ya kila Mtanzania mwenye akili timamu. Asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana kaka Sama.